Ya viwanda ndani na nje ya nchi kuzalisha sukari nyingi ya kutosha kupitia viwanda vya kuzalisha bidhaa hiyo hapa nchini ili serikali iweze kupiga marufuku uingizwaji wa sukari kutoka nje ya nchi isiyo na ubora na pia kuongeza pato la taifa na ajira nchini. Rais Magufuli amesema hayo Bukoba mkoani Kagera wakati akiwa katika ziara yake ya kikazi katika kiwanda cha kuzalisha sukari cha Kagera, huku akibainisha kuwa bakaa ya hitaji la sukari hapa nchini kwa mwaka ni tani 130,000 pekee.
Zinazozalishwa za sukari katika nchi yetu ni tani 320,000. Mahitaji kwa sasa ni tani 450,000. Kwa hiyo kuna upungufu wa tani 130,000. Upungufu sio mdogo, na hili ni kwa soko tu la ndani la watu milioni 52 53. Tanzania sisi ni wanachama wa East Africa Community. Population ya East Africa Community ni watu milioni 165. Lakini sisi Tanzania pia ni wanachama wa SADC. Total population ya wanachama wote wa SADC ni milioni 400 na kitu. Ukijumlisha idadi hii, kwa sababu tunapoanzisha viwanda ni lazima tufikirie papana, tusifikirie pafinyu. Mnaweza mkaona kwamba demand ya sukari ni kubwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wenye viwanda, hii gap iliyopo, ikiwezekana katika viwanda vilivyopo hivi, kila kiwanda kijiwekee target kwamba mimi nitaongeza tani hizi, mimi nitaongeza tani hizi, mimi nitaongeza tani hizi, ili tani zote 450,000 ziweze kupatikana mwaka huu, ili mnisaidie mimi nifike mahali nipige marufuku sukari yoyote ya kutoka nje.
Rais Magufuli pia ameridhishwa na ajira ya watu 5,000 katika kiwanda cha sukari cha Kagera, huku wengi wao wakiwa ni vijana waliomaliza elimu ya juu kutoka vyuo mbalimbali nchini, pamoja na kuridhishwa na teknolojia inayotumiwa katika uzalishaji wa sukari.
5,000 wawe wameoa au wameolewa wote, maana yake ni watu 10,000 tayari. Ukihesabu kama na wana watoto, maana yake kuna watu wanategemea kiwanda hiki, unaweza ukajikuta ni watu wengi. Lakini hiyo ni ajira ambayo iko hapa. Bado ajira ya watu ambao wamehusika kwa njia moja au nyingine, masupplier wa sukari, wanaoshiriki kuuza sukari, wenye maduka yanayouza sukari, watengeneza magunia yanayotengeneza packing ya sukari na vitu vingine vingi. Teknolojia niliyoiona kule ya kumwagia miwa ni ya kipekee. Sikutegemea kama nitaiukuta huku kwa Waziri Nkende kitu cha namna hiyo. It was really very good.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu amesema tangu serikali ya awamu ya tano iingie madarakani, viwanda 7 vimeanzishwa mkoani humo